Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Ninaamini kabisa kwamba mambo yako yanaenda poa. Once again, tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanatia uchungu na hayaeleweki vizuri kwenye michezo. Hashtag yetu ni tuzungumze mpira kwa lugha nyepesi sana. Sasa kuna mchezaji mmoja mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Siku anaondoka tulifurahi, tukapiga cheers kwa maana ya kuonyesha mafanikio yake. Tukamtakia kila la kheri kwa maana alipiga hatua moja kubwa zaidi, na watu wakazungumza mambo mengi, jinsi ambavyo anavovuta mkwanja, atakavovuta mkwanja na vitu kama hivyo. Tukaisifia timu aliyokuwa anachezea kwa maana imetengeneza fedha nyingi sana, na akacheza kule alipoenda, tukamposti yeye pamoja na shemeji yetu, tukasema yes, hayo ndo mambo sasa. Mwisho siku taarifa nilionayo ni kwamba huyu mchezaji inabidi arejee nyumbani. What a shame. Ni taarifa ambayo watu wengi hawajaipenda na haiwezi kufurahisha. Huyu mchezaji si mwingine ni Stephen Ki Aziz, mchezaji ambaye amekipiga ndani ya kikosi cha Young Africans kwa takriban misimu mitatu, na msimu huu Young Africans walipata deal moja nzuri sana kumuhusu Stephen Ki Aziz ya kutakiwa kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Na by the time Aziz Ki anatoka katika nchi yetu kwa ajili ya kuelekea huko Morocco ambapo alienda kujiunga na kikosi cha Wydad Casablanca, alikuwa amefanya mengi na mengi mazuri. Miaka 29 kwenye ligi kuu Tanzania bara aliacha amefunga mabao 9, assist 6, unazungumzia mabao 15 katika msimu mmoja, akiwa amekosa penalti 2. Yellow card aliyopata ni moja, dakika 1681, sawa sawa na michezo 24 ndio aliyokuwa amecheza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Aliwaacha Young Africans, amewafikisha hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans walikuwa wameingia hatua fainali ya kombe la FA. Young Africans walikuwa wamebeba ubingwa wa muungano. Ni Young Africans ya Stephen Aziz ilikuwa imebeba ubingwa wa Toyota Cup. Na taarifa zinaeleza kwamba huyu mchezaji inabidi arejee nyumbani, swala ambalo limewachanganya watu wengi. Na hashtag yetu inasema mipira ama tuzungumzie mpira kwa lugha nyepesi. Ni nini kilichotokea na kwa nini Aziz Ki arejee tena nyumbani ile hali ameshajiunga na kikosi cha Wydad Casablanca, timu ambayo tunaweza sema ni destiny ya kila moja ya kila mchezaji kutamani kuwa kwenye kikosi kikubwa kama cha Wydad Casablanca. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kwa sababu yugami na nitaweza kukuelezea hatua kwa hatua ni nini ambacho kimetokea mpaka huyu jamaa aweze kurejea nchini ama swala yeye kurejea nchini litokee. Jambo la kwanza ni kwamba kikosi cha Wydad kinatamani kuachana na wachezaji takriban 6 ambao waliwasajili na wengine wanaonekana kwamba hawana performance nzuri. Wydad ina mpango wa kuachana na wachezaji wawili kama wachezaji wa timu za vijana ambao ni wachezaji Mwalimu pamoja na Athu ambaye yeye ana miaka 20, na ili kubaki na wachezaji watano tu wa kigeni kwa mujibu wa kanuni. Wachezaji hao ni pamoja na Pedrinho, Malisa, Obeng, Mijer, Ferreira, Aziz Ki na Rochi ambaye atatolewa kwa mkopo. Selemani Mwalimu na Arthur watabaki kwa sababu hao wako chini ya umri wa miaka 20 na watasajiliwa kama wachezaji vijana zaidi. Kwa nini Wydad wamefika kwenye maamuzi haya ya kutamani kupunguza wachezaji wafike watano? Jambo ni kwamba kwenye ligi kuu ya Morocco pale imepitishwa sheria ya kwamba inabidi wasalie wachezaji watano tu wa kigeni kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu pale Morocco. Na katika hao wachezaji watano wa kigeni inabidi wachezaji watatu tu ndio ambao wataweza kucheza michuano ya ligi, wachezaji watatu tu. So wawili wanakuwa benchi na watatu tu ndio watakaotumika katika mchezo husika. Lengo ni nini? Lengo ni kuvipa kipaumbele vipaji vya ndani, wachezaji wao wa ndani, kwa maana wachezaji wa kigeni wanakuja kuchukua hiyo nafasi. Kikosi cha Wydad kina wachezaji takriban 10 na wa kigeni. So inabidi waachane na wachezaji hao ili waweze kubaki na wachezaji watano. Maanake kama unapitisha mchujo inabidi ubaki na wale best of the best. Wydad walipata huo uhuru wa kusajili wachezaji wengi wa kimataifa kwa sababu ya wanaenda kushiriki michuano ya kombe la dunia. Hawakutaka kupata tunasema Hawakutaka kupata zile aibu ndogo ndogo, hivyo wakaamua waongeze msuri. Kwa maana hiyo sasa Aziz Ki inabidi arejee nchini. Ilikuwaje? Aziz Ki alipelekwa Wydad kwa mkopo wa miezi 3 yenye option ya kumsajili moja kwa moja kwa miaka 2 kama wataridhishwa naye. Makubaliano ya kumchukua ama kumwacha ilibidi watimize makubaliano hayo Juni 10. Yani hapa ninavyozungumza naye Wydad wana siku 5 tu za kudecide kama Aziz Ki inabidi arejee ama la. Kwa mujibu alichokiandika Ansbert Raphael amesema Aziz Ki bado ana nafasi ya kurejea Yanga. Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa muda mfupi wenye kipengele cha kumnunua mazima kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 ya mwaka 2025. Makubaliano ya Yanga na Wydad ni kulipwa pesa ya usajili sign fee ya shilingi bilioni 1.7 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2025. La sivyo Aziz Ki atarejea nchini. Wydad na Aziz Ki walihitajiana sana kuelekea kwenye mchezo wa FIFA Club World Cup, hivyo ikabidi kiwekwe kipengele cha kulipa pesa hiyo kabla ya tarehe 10 ambapo wataridhika na kiwango chake. Kisheria Aziz Ki bado ni mchezaji wa Young Africans, ndio maana bado hujaona profile picture ya Yanga ikiondolewa unless Wydad wakimalizana na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo sasa, kwa tafsiri nyingine ni kwamba Aziz Ki itabidi arejee tena ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu hivyo. Sasa kama nilivyoripotiwa Juni 27, Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa miezi 2 wenye kipengele cha kununuliwa moja kwa moja, na Aziz Ki ikifahamika kwamba itabidi arejelee ama arejee kwenye kikosi cha Young Africans. Young Africans inabidi walipwe kiasi cha US dola 150,000 ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 395,804,785 kwa ada ya mkopo wa miezi 2. Kumbuka Wydad walimhitaji Aziz Ki kwa ajili ya shughuli fulani na hiyo shughuli ishamalizika. Maana yake tafsiri ni kwamba Aziz Ki inabidi arejee nchini aweze kujiunga na kikosi cha Young Africans kwa sababu ana mkataba na kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2026, au Young Africans wakipata timu nyingine ya kuweza kumuuza moja kwa moja wanaweza kumuuza ili kwa ajili ya mambo mengine aweze kuendelea. Aziz Ki ameenda huko, mambo yamekuwa magumu, sasa itabidi arejee nchini. Kwangu mimi Young Africans walifanya maamuzi ya kitu kigumu sana kukielezea katika maisha ya soka, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ni mchezaji mkubwa na tulitarajia atakuja kufanya, ataenda kwenye timu ambayo ni kubwa, lakini kutoka kwa mkopo kwangu mimi hajakaa poa. We kwako imekaa vipi? Nitafurahi nikisikia ukinielezea hapa. Asante and bye bye.